Nimeona kwa macho yangu watu waliojiinua wakamtangulia Mungu,
In other words, I've seen people who have lifted themselves,
na wengine wakawadhalilisha watumishi kwa sababu ya kuona walivyo.
and others, they changed themselves, they changed the servants of God because of how they were.
Leo wameharibika.
And today they are no more, they are destroyed.
Nakumbuka nilipokuwa hapa mwaka juzi na mwaka jana hapa,
I remember when I was here last year and the previous year,
Mungu aliniambia unaona hao wengine ambao, akanipa na majina yao.
God showed me and told me some of these servants of God, and he gave me their names.
Mungu akaniambia ni kama waliona mimi nachelewa.
It's kind of they saw that I was delaying.
Hawakunisubiri, wakakimbilia kuzimu, kuzimu ikawaahidi. So unajua hata ilimwambia Yesu nisujudie kidogo nitakupa. Shetani ni mwizi, huwa anawapa.
They never waited for me, and therefore they ran to hell, and they were given by Satan, because whenever Satan sees you need it, he gives you.
Mungu ananiambia namuona mtumishi fulani, namuona huyu alikuwa anakusanya watu wengi.
God had gathered a lot of people, and he was telling me one by one.
Na walikuwa wanatisha watu na matisho, wanawatisha mpaka watumishi.
And there were servants of God who were threatening other servants of God.
Wakajiita majina makubwa.
And they gave themselves big names.
Nilitangaza hapa kwa neno la Mungu, si kwa ufahamu wangu.
I declared here through the word of God, not through my understanding.
Mungu akaniambia watafutika
God told me that they will be no more.
na itakuwa aibu yao,
And it will be to their shame.
na watoto wangu walio wakamata ufahamu watawaachia, wataenda makanisani.
And even the children of which they have attacked their lives and gotten hold of their understanding, they are going to release them to churches.
Mwenye masikio na asikie, maana mengine yameanza kuonekana waziwazi.
Those who have got ears, let them hear, because maybe God is also going to work here again.
Ndio maana watu wachache sana wanaotoka kanda ya huko kaskazini,
That's why a few people who have come from the northern part of this nation,
ambao mojawapo wamewasumbua sana watumishi wa Mungu,
of which some things have really been disturbing the servants of God.
wamejiunganisha na kuzimu, zile roho zinanena ndani yao kuwalaani watumishi wa kweli.
They have connected themselves with hell, and therefore those spirits from hell are cursing other servants of God.
Wamewapitisha pabaya kwenye ulimwengu wa roho.
They have caused them to go through a lot of challenges in the spiritual world.
Watumishi wengi wamebaki kuwa maskini, lakini ni watakatifu, hawatoki.
And many servants of God have remained to be pure, to be holy, but they are very poor.
Mambo hayaendi.
Nothing is working in their lives.
Mungu akaniambia wana ufahamu mkubwa na vitu vingi niliwaahidi, lakini wamerudishwa nyuma kwa sababu wengine waliwajia bila wao kujua, kumbe wameacha njia, wamejiunganisha na kuzimu, wakajua huduma zao, wakaanza kuzinena huduma zenu vibaya.
God told me that there are servants of God, others who have left the way, the true way, and they connected themselves with hell, and they started speaking against the servants of God.
Na wengi wao wako kanda wa kaskazini huku,
And many of them, they come from the northern part of this nation.
na wengi wao ni wanaume.
And many of them are men.
Kama wako wanawake ni mmoja mmoja sana wa kuhesabu.
If they are here, probably they are one, they are few.
Watu kama hao wamevalishwa roho za uzinzi.
Some of them are full of the spirit of adultery.
Akiona mwanamke wa mtu anaona afadhali angekuwa wa kwake.
When they see other women, they feel like, this woman ought to be my wife.
Na wakisimama wana maandiko.
And when they stand before people, they've got a lot of scriptures.
Bwana akanipa siri.
And God gave me a secret.
Shetani
The devil,
ambaye alipolaaniwa aliitwa joka,
he who was cast and he was called the serpent.
aliyeshindana na yule mwanamke. Bwana akaniambia hii roho imekaa upande wa kusini mwa Tanzania
And God was telling me this spirit is staying on the northern part of Tanzania and the southern part.
na upande wa kaskazini. Na ndio maana hawa wachungaji,
And that's why these pastors, these servants of God,
hawa watumishi waliomtumia Yesu lakini wanafanya kazi na kuzimu,
they are serving God at the same time they are working with hell.
asilimia kubwa wako kaskazini.
Majority of them, they are in the northern part of Tanzania.
Na baadhi yao walienda kule kusini
And many of them went to the southern part of this nation.
mipakani.
They went at the border.
Kuna kuzimu mpakani ambayo inaongozwa na nguvu ya waganga.
There are some gates of hell on the southern part of this nation led by some witch doctors.
Wakamezeshwa kitu kama gololi,
And they swallowed something like a bite.
ili wakiongea wawe watu wa matisho,
So that when they speak to these people, these people are trembling.
ili wakiongea watu waogope.
So when they speak, people tremble for them.
Wakawa wanawateka.
And therefore they just got hold of the minds of people.
Wanabeba sadaka za watu kanisani,
They carry the offerings of people in church.
wanaenda nazo, wanaambiwa unataka watu wangapi?
And they take them. And they are asked, well, how many people do you want in church?
Uko tayari kufanya mkataba?
Are you ready to make a contract?
Wakafanya mkataba,
They made contracts with the devil.
wakafanya makubaliano,
They made agreements with the devil.
wakamezeshwa hako kagololi,
And they swallowed that tiny thing that they were given.
wakasumbua kwa muda kidogo.
And they disturbed for some time.
Nataka nikutangazie, itakuwa aibu kwao.
I want to declare it is going to be a shame to them.
Yuko Mungu aliyefufuka katika wafu,
The Bible says, come out from the dead.
hachanganywi na ujanja wa mtu yeyote.
He is not a respecter of any person.
Na Mungu anapofunua siri za baadhi yao ambao wamefanya maagano hayo, ndio mwisho wao inakuwa aibu.
And even for those who have been doing those evil things, it's their end for them to destroy the people of God.
Itakuwa aibu inayotokea haraka hadharani, ambapo kila mtu atashangaa.
It is going to be exposed openly so that everybody can be surprised.